Katika mji wa Mombasa na nimekuja kuangazia jinsi biashara ilivyoendelea wakati wa Ramadhan, na pia nitakuwa naelekea pale sokoni kuona jinsi watu wanavyojiandaa kwa sherehe za Eid. Wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, pilau masala ni mojawapo wa viungo vinavyonunuliwa sana, kwani inatumika kupika pilau. Viungo vingine ni kama iliki, mdalasini, ambavyo vinaongeza ladha kwa chakula. Ukitembea katika eneo hili la pwani, utavutiwa na taswira hii ya vyakula vya kuvutia katika mitaa ya mji.
Mimi ni mtu wa kuuza biashara sambusa, bajia, viazi, cutlets, vitu vya Ramadhani. Baada ya Ramadhani kisha ni mtu ambaye sina kazi. Wakati wa Ramadhani biashara watu hawapiki nyumbani, biashara inaendelea. Na haturuhusiwi pia na manispaa kukaa mahali kama hapa. Tumepewa ofa ya mwezi mmoja Ramadhani peke yake.
Wakazi wengine kama Rasta hupata nafasi ya kujipatia riziki kwa kuuza madafu kwa watu ambao wanataka kukata kiu kutokana na joto kali.
Ni mti ambao tunajivunia hapa Pwani, ambao unaleta maendeleo mengi sana, ambao yani unatibu katika mwili. Watu sasa hivi wameelimika kwa sababu madafu ni dawa, si kama zamani watu walikuwa wanakunywa madafu kama starehe. Ni mzuri sana maji ya dafu kutangulia kwa tumbo, alafu kitu chingine kutangulia kwa tumbo ni tende. Ramadhani zote tunashukuru, kazi kwa nzuri sana.
Biashara ya kuuza tende pia ni maarufu.
Wakati kama huu inatumika sana, lakini inatumiwa hata pia si Ramadhani. Wakati wa adhani wa maghrib, usitafute chai, usitafute nini kwanza, mpaka utafute na hii.
Chutney pia ni muhimu, pamoja na figili ambayo husaidia kuondoa gesi tumboni. Mwezi wa Ramadhan sio muhimu tu kwa Waislamu peke yake. Nilikutana naye Mama Nora ambaye ni mchuuzi wa chakula katika soko la Marikiti. Kwake yeye, umoja kati ya Waislamu na Wakristo unampa motisha.
Mimi ni Mkristo na nauzia Waislamu. Uzuri wa Mombasa tunapendana tu. Chakula inayokwenda sana ni pilau, wali mweupe. Wakati wa Ramadhani kidogo biashara ilishuka mara ya kwanza for the first 2 weeks. Alafu hizi 2 weeks coming now imekuwa up.
Hata hivyo, baadhi ya wachuuzi wanahisi kwamba mauzo ya mwaka huu yamepungua ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka jana.
Safari hii Ramadhani yetu haikuwa nzuri kibiashara, kwa sababu ilianza tu Ramadhani ya kwanza ikaanza tayari na mvua, na mvua business kidogo inarudi chini.
Kusema kweli, mwaka huu kazi iko chini, si kama mwaka huu hizo zingine za nyuma. Kazi sasa iko chini sana.
Siku inakamilika na usiku unaingia. Sauti ya mwadhini inaashiria ni wakati wa Waislamu kukamilisha mfungo. Meza zinapangwa vizuri kando kando ya barabara ambapo waumini wanakula kwa pamoja kabla ya kurejea nyumbani kwa mankuli kamili. Lakini kwa wauzaji nguo, huu ni mwanzo tu wa biashara.
We, chukua juu ya meza wewe.
Wakati wa Ramadhani ndio mpango mzima, kwa sababu ndio kuna kazi. Hizo wakati zingine kazi huwa ziko chini.
Ramadhan sio mwezi tu wa kusaidia wasiojiweza na kujiangalia ndani kiroho. Pia unatoa nafasi murwa kwa watu kujipatia riziki.